24. Cheki gitaa zinazopigwa nyuma kule, hakika ni gitaa za kumpendeza Mungu. Hakika wanaume wanajivunia gitaa lao, wanapiga taratibu taratibu. Makutano makuu ikiwa ni katika mimbari letu ambalo tumejifunza kwayo kwa wiki nzima. Hakika kama mwanao amekosa hapa kwa sababu ya changamoto fulani, hebu jitathmini na yeye mwakani awepo kwenye kambi hili. Hakika sasa ndio nimeamini kwamba mwalimu akiwa pembeni akiwasindikiza vijana wake. Hakika mzee wa kanisa anajua kukanyaga na yeye ananiambia sasa hivi ni mtoto. Mzee wa kanisa amesahau hadi kwamba kuna baraza, amekuja kukanyaga na wanafunzi wake. Hakika ni kambi la kupendeza. Cheki watoto bado na machi, huku biti ikiwa imepotea potea, lakini watoto bado wapo kwenye fomu yao. Hakika ni kambi la kupendeza. Hakika walimu wenyewe wanajivunia kuwa na wanafunzi hodari kama hawa, wanafunzi ambao walikuwa ni wasikivu, ukiambia hiki wanatekeleza. Nadhani wazazi waliokuwa wamehudhuria wamejifunza mengi kwa watoto hawa. Ukisema ukihesabu 1 mpaka 5, hakika utulivu utaupata mkubwa kabisa kwao. Walikuwa wakiwa na heshima pamoja na utii kwa walimu na hata kwa wao wenyewe. Hakika ni kambi ambalo tunajivunia. Ewe mzazi ambaye mwanao alikosa kambi hili, mpanga mwakani mwanao ahudhurie kambi hili na mwaka kesho, lakini atakuwa amekosa kambi la kihistoria ambalo limefanyika mwaka huu. Ni kambi ambalo halijawahi kutokea ndani ya Shirati, ndani ya mkoa wa Mara na hata Conference yote ya Union ya Kaskazini. Hakika ilikuwa ni kambi la kupendeza. Na niwaandae tu wazazi, hebu tukae makini sasa wanapopanda hao vijana, wanapoenda kuzingatia program makini kabisa, ambapo ndani ya siku 7 wamejifunza ukuu wa Mungu, wamejifunza utukufu, namna gani ya kufanya hiki na hiki. Tega masikio yako, ukae tayari kupokea dozi ya watoto. Tunaomba hatua ziongezwe, walioko mbele tuongeze spidi kidogo. Vijana wetu wamechoka pale mbele, tuongeze spidi, tuongeze tambo. Ya, tuongeze tambo kidogo. Maana mashujaa wangu tayari mbele wamekwisha kuchoka. Pamoja na mafundisho haya, sisi kama watoto tunatoa shukrani kubwa sana. Ukiona mwalimu ameacha kwenda shuleni na kuja kufundisha watoto wadogo, ametumia muda mwingi sana. Tunajivunia sana kuwa na mwalimu Justin kwa wiki nzima hakukosa, licha ya majukumu aliyokuwa nayo, lakini tulikuwa naye siku zote katika mafundisho haya. Pia nafasi hii tunatumia kumshukuru Mwalimu Shebra kwa kutoka kule mbali Musoma kuja kwa ajili ya kufundisha watoto wetu, kuja kutufundisha sisi tulio watoto. Hakika tunajivunia kuwa na mwalimu mzuri kama huyu, na tunamwombea azidi kuwa mwalimu bora na azidi kuikumbuka Shirati Central, ikiwa na yeye anajivunia kuandika historia ya kipekee katika kambi la kwanza la watoto, na historia hiyo kaiandikia Shirati, sio popote pale, ni Shirati Central. Hakika Ni kambi la kujivunia. Vile vile jamani, kama kuna mama anamwona huyu mtoto aliyebebwa na mwazini wa kanisa hapa, asogee amwangalie huyu mtoto kama ni kwake, amchukue. Kalala kalala sana. Vile vile sisi kama watoto walioko mbele, ongezeni hatua, ongezeni hatua. Kama zilikuwa mbili, ongeza ziwe tatu, ongeza hatua, ongeza hatua kubwa tena, twende.